Punde si punde ikatokea kutokea.
Baba, baba.
Wao mwanangu.
Wao babangu.
Leo leo kazi ipo.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Mtu ameshaanza kuchangamka.
Alafu baba nikumisi. Nikumisi.
Eti anko?
Eh, nikumisi baba. Anko, baba baba. Nimekumisi. Alafu baba wewe hata nipe ile zawadi yangu ambayo uliniambia leo utanipa. Uliniahidi unajua. Nipe zawadi yangu.
Mwache anko, sumuao babako, kwa nini unamuoa anko?
Wewe, hebu tulia hivyo hivyo kama ulivyo.
Alafu baba mimi sijapenda. Jana usiku umekuja hata hujaniachia zawadi yangu. Umeondoka tu, mimi nishazoea unaniachia zile noti zako, unanipa hela. Naenda shule nanunua ma ice cream nakula na rafiki zangu, lakini sasa hata hujaniachia. Ah, baba ni wewe, mimi nashazoea unanipa zawadi yangu, afu uliniahidi zawadi yangu leo. Alafu baba nilikumbuka kuna picha ile siku tukapiga kule bichi.
Wewe wacha wewe.
Ile tukapiga mimi na mama na wewe, unakumbuka?
Mimi yanko, mimi yanko.
Ah, baba unakumbuka?
Wewe Tuma, wewe unaongea nini?
Mama, kwani nisimwambie? Mimi nimemmisi.
Kwa hiyo Tuma, huyo ndo babako na sio mimi, si ndio?
Eh, huyu ndo baba yangu. Alafu baba mimi nakuchukia. Wewe unaenda huko Mazanzibari Makongo, unaniahidi zawadi ambazo hata uniletei. Bora hata huyu anakujaga usiku ananipa zawadi zangu, ananiahidi na
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
ananiletea.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Alafu
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
kuna zile picha ambazo tulipiga baba, unazikumbuka? Tulipokuwa kule bichi. Tulipendeza. Hapo sudi imetoka moja nikapelekea mama. Mama ni nanili nitolee password.
Wewe password ya nini? Kaa kwanza hapo.
Sasa Bwana Jordan, mimi naona kama vile ameshaanza kuchangamka. Ngoja nikafanye kazi sasa, kwa sababu huu muda ni wa kazi kabisa. Job, job. Tutaonana kesho Bwana Jordan.
Utakufa yuli.
Sikiliza, hamna shida. Hebu tukae kwanza tuongee. Mbona una haraka haraka?
Amna, wewe ungesalimia tu familia yako, kwa sababu nishakusindikiza vya kutosha. Wewe unajua safari uliotoka Kongo kule, magari kupishana na magari, kuendesha lile lori, sijui na nani, una control, una focus na macho yako yale. Inakuwa ni ngumu sana kaka. Mimi nikuache.
Kaka, mguu wako ni baraka kubwa sana kwetu. Yaani ukiingia ndani kwetu haitakiwi utoke hivi hivi, lazima unywe kasoda, kajuisi, naona friji ipo, mambo yako fresh. Kwa hiyo wewe nenda kwanza.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa mbona unafunga?
Sasa nisifunge kwa nini?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
Kwa hiyo baba, twende pale kwa mke wangu ili tuyamalize.
Mani?
Wewe twende.
Sawa.
Twende. Sogea huku. Hebu weka hapo. Wewe hapo. Faster bwana.
Bwana Jordan, mimi kama nilivyokuambia, ka muda bora tu niondoke. Mgeni ruhusu. Eti shemeji.
Mume wangu ungemwacha tu aende kwa sababu wewe akashakufikisha, wewe ungemwacha tu aende.
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi. Si nimekuja naye mimi? Mara nyingine unaongeaga wewe aende au mimi ndo huwa naamua, ama yeye ndo huwa anataka aondoke muda anaotaka yeye. Kwa hiyo mwanangu Tuma, huyu waga anakuja hapa mara kwa mara, si ndio?
Mimi siji.
Anakujaga tena, anakujaga ananipa zawadi, so wewe unaenda huko mbali tena, hadi ananipaga hela za kula shule, zile nyekundu nyekundu, si ati mama, zile zinaitwaje? Zile nyekundu nyekundu zile hela mama zinaitwaje?
We wacha wewe.
Na wewe unaongea nini?
Ah, mama, na wewe naye unajipanga kama hujui.
Kwa hiyo bwana Lizo, hii ndo kazi ambayo mimi nilikuwa nakutuma mara kwa mara, si ndio?
Bwana Jordan, ukaamini katoto kama haka. Huenda kanaota haka, kanaota.
Naomba nisikilize. Mimi nilikuachia majukumu kwamba mimi nikienda kufanya kazi zangu huko na kwenda ni mbali. Uwe jirani na familia yangu, chochote unachokihitaji, yani kwa mahitaji kama ya chakula, uwasaidie. Mimi nikirudi, kama umewapa pesa mimi nitakurudishia. Kwa hiyo hii ndo kazi ambayo wewe unaifanya ndugu yangu.
Yaani sema tu wewe uelewi. Shemeji, mngeniruhusu mimi niende. Haki ya Mungu tena hapa pameshachangamka. Ngoja niondoke.
Hapa hatoki mtu. Wewe mke wangu, mke wangu, mke wangu, nikuamini vipi? Nikupende vipi mke wangu? Tena mpaka mtoto anajua. Aheri mngefanya nyi wenyewe wawili. Yaani mpaka mtoto mdogo anajua haya mambo mnayofanya. Unamletea pesa nyingi, unampa mtoto wangu, mwanangu.
Yaani wewe hujakaelewa. Usiku huwa kanaota. Mimi huwa nakuja asubuhi tu tu. Eti nakujaga usiku?
Unakujaga usiku tena kila siku, mi sioti.
Kweli. Tuma mwanangu, hebu tupishe kidogo hapa, tuache sisi.
Be baba.
Ungekaacha tu, ungekaacha. Kwani kanaenda wapi? Na mimi niende.
Mimi ndo babake, sio wewe. Ondoka uende. Wow. Mke wangu, mimi wewe nakumudu vizuri sana. Yaani hauna pa kufurukuta. Mzee baba, humu ndani kama kwa Mkapa. Kauli ile ile kama ya Simba. Hatoki mtu. Humu ndani hatoki mtu baba. Mimi nadhani na wewe ondoka, nenda chumbani. Na baada ya kufika chumbani, kanichukulia yale mafuta ambayo huwaga na kufanyia massage kipindi wakati tupo kwenye mahaba mazito mimi na wewe. Nikirudi huko safarini, nikukutume huko mnyonge. Kwa yale mafuta ambayo huwa anakufanyia massage, mahaba mazito, sauti nyembamba, usiku wa manane, naomba ukaniletea.
Sasa mume wangu, mafuta ya nini?
Nina kazi nayo mke wangu, naomba uende ukalete, usinibishie kwa sababu nimeshaongea. Kwenye kiapo tulikubaliana usimbishie mwanaume anachokutuma.
Hizo zimo.
Ufanye haraka, unasubiri nini? Wewe, wewe, wewe,
Shemeji, mbona unaniacha? Na?
punguza mchecheto. Kama ulivyojua kula vya wezio, na wewe vyako vitaliwa. Harakisha,
Lakini subiri kaka. Unajua mimi nimeutunza toka primary alafu sasa wengine acha tu niende kaka.
au sio?
Tusameheane.
Sikiliza ulichokuwa unafanya kwa mke wangu. Ulianza kuvua nguo, si ndio? Ehe, na wewe tunaenda.
Wapi?
Unauliza wapi?
Ah, bora uniue. Wewe!